Siku moja baada ya serikali kutangaza kuongezwa kwa muda wa kutotoka nje na kuingia katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, wakazi wa maeneo hayo wameendelea kulalamikia ugumu wa maisha kufuatia hatua hiyo. Faisal Abdulrahman alizuru mtaa wa Eastleigh na hii hapa taarifa yake.
Ni siku ya kwanza wa awamu ya pili ya agizo la kutoingia na kutoka mtaani Eastleigh kama hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Hapa ni katika eneo la Section 3 mtaani Eastleigh, ambapo foleni hii ndefu si ya kupokezwa chochote, bali ni kwa Wakenya hao kutakiwa kuonyesha stakabadhi zinazoashiria ni lazima kwa wao kutoka eneo hili kuelekea eneo jingine ndani ya mtaa huu.
Sisi tunakubali tufungiwe boda ya kutoka nje ya Eastleigh, lakini hii wanafunga hapa katikati, watufungulie ndio tuweze, hata kama ni kibarua kidogo kidogo, ndio tupate chakula.
Licha ya naibu inspekta jenerali wa polisi Edward Mbuga kutoa maelekezo kwamba vizuizi vinatakiwa kuwa tu kwenye maeneo ya kuingia mtaa huu, maafisa wa polisi wanaonekana kukaidi amri hiyo na kufanya wanavyotaka wao.
If you are within Eastleigh, you are not allowed to go out of Eastleigh. Let's say you are in Eastleigh, you are not supposed to go to Bahati, Shauri Moyo, Mathare, Huruma, Pangani, and so on. But Eastleigh, you can be able to move any part of Eastleigh, provided you are wearing a mask.
Kwa mfano, maeneo ambazo vizuizi hivi vinafaa kuwa ni eneo la Section 3, soko la Kariokor, barabara ya Juja, kituo cha California. Kinyume na kauli ya naibu inspekta jenerali kuwa vizuizi katikati mwa mtaa wa Eastleigh haifai, hapa katika California mambo ni tofauti. Kati ya mita 100 upande wangu wa kulia kuna kizuizi, nyuma yangu pia unavyoona pia kuna kizuizi cha pili, huku wakazi wamesema hali hii imefanya maisha yao kuwa ngumu zaidi. Katika eneo la California, masharti haya makali yameathiri mapato ya wakazi wengi hapa. Kwa mfano, Hassan Ngari na wenzake hujishughulisha na kazi ya kuosha magari, sasa hawana kazi licha ya kuwa shughuli zao hufanyika hapa ndani ya mtaa huu.
Mambo ikiwa tu kawaida, normal day, kaa kuna hii COVID-19, hauwezi kosa thao yako. Tunakuwaga vijana kawa saba hapa. Una normal day, kila mtu ataenda na thao thao yake home, sababu magari zitakam, tutaosha.
Ya COVID jo inatupeleka mbaya sana. Tajo ukiangalia wera sahi hakuna, vijana wanalia. Ndio hiyo pia unaona gavana pia inatutesa.
Si vijana hao pekee, wengi mtaani Eastleigh wanaonekana kuathiriwa na sheria hizi ambazo wanahisi kwamba polisi wameitekeleza kupita kiasi.
Sababu tumefungiwa kila aina ya kona. Hakuna mahali mfanyakazi, wengine wanatoka Huruma, wengine wanatoka Kariobangi, wengine wanatoka Donholm, wote wamefungiwa nje. Biashara zetu zote zimeanguka.
Wasakatonge wengi ambao huishi humu hufanya kazi katika mtaa tofauti, hivyo kuwapa dhiki ya kufika katika maeneo ya kujitafutia tija na posho. Kwa sasa ni imani yao kuwa majuma matatu zaidi yaliyowekwa yatakwisha na wao kurejea shughuli zao za kawaida. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, Nairobi.